Mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, leo katika kipindi chetu hapa cha wasanii wetu tumekuja katika mtaa huu wa Kigunga uliopo wilaya ya Temeke, kata ya Yombo Kilakala. Tumekuja kwa msanii Yohana Joseph Kanula maarufu kwa jina la Nizzo Khan Mweusi. Habari yako bwana?
Salama, ni aje hapa?
Safi, vipi mambo?
Mambo yanaenda.
Okay, watazamaji wa Bakula TV wanataka kukufahamu Yohana ni nani, umesoma wapi, lini umeanza shughuli za kusanii? Karibu.
Yohana ni msanii wa Singeli. Na ukija katika upande wa pili, Yohana pia ni mtu normal wa kawaida. Then katika usanii wa Singeli, jina langu la Singeli ambalo yani ukinitafuta utanipata, najiita Nizzo Khan Mweusi. Sehemu zote YouTube, sehemu zote yani TikTok ya kote. Napatikana hivyo. Shule nilosomea ni Yombo Dovya, shule ya msingi. Sekondari, Tandika sekondari pale. Yeah.
Lakini watu wamesema kwamba Yohana licha ya kwamba ni msanii lakini ni askari. Hebu tuambie wewe ni askari wa jeshi gani? Karibu.
Okay. Nilipitia mafunzo ya JKT na MG. Yote nilipitia lakini nikatoka huko.
Haya, tuje sasa katika kazi zako za kisanii. Labda lini umeanza shughuli zako rasmi za kisanii? Karibu.
Mimi before sikuwa na ndoto za kuwa msanii na wala kabisa sikuwaza, lakini nilikuwa naishi na watu ambao ni wasanii. Kwa maana wazeni wale wale watu wale wakaniinspire mpaka mimi leo hii naandika na ninarekodi ngoma kutokana wao wameniinspire mpaka leo niwe msanii.
Labda ungewapa maua yao, ni nani na nani hao ambao uwepo wao ndio umekufikisha hapo ulipo?
Okay. Wa kwanza kabisa shout out kwake ni Blaza Sinso au Opa Mtonda. Yaani huyo naamini huyo ndo yani ndo kama fansi wangu, yani aliniinspire kabisa. Mimi nifike hadi hapa nipende mziki, nipende kuimba. Opa. Shout out kwako bro, kote ulipo. Yeah, umenisikia. Maua yako nakupa. Yeah.
Haya, ukiachana na huyo Isa Mtondwa, kuna msanii mwingine yoyote labda amekufikisha hapo ukiachana na huyo?
Yaani kunifikisha ni kivipi? Yani support au labda kumuelewa.
Ndio.
Kumuelewa tu. Kwa mimi msanii ambaye namuelewa na msanii ambaye yani kanishawishi tu, yani kufika hadi hapa ni D-Voice. Namfuatilia D-Voice sana toka kitambo.
Unamfuatilia kwa sababu ya unampenda au kwa sababu mazingira ya Temeke Temeke naye mtu atemeke?
Amna, namuelewa sana D-Voice.
Haya, umetuambia bwana Mweusi, bwana Nizzo Khan Mweusi. Labda mpaka hivi sasa unafanya show, ushawahi kufanya show za aina yoyote?
Show tunafanya na show tunapata kila siku. Yeah, kama yani show nyingi sana zinakuwa show za mtaani, then birthday labda ya mtu, hata kipindi pia cha campaign napo show zinakuwa nyingi na simu nyingi kwanza. Yeah.
Kwa hiyo umeanza kukula matunda ya usanii.
Ya, nakula matunda ya usanii. Nina faida nayo na ninaupenda, ndio maana nafanya kila siku.
Haya, bwana Khan Mweusi, Nizzo Khan Mweusi, labda mpaka sasa hivi umeshatoa nyimbo ngapi?
Nyimbo mpaka sasa hivi zipo kama 10. Kama 10, then zipo sehemu yote ukinitafuta jina hilo hilo Nizzo Khan Mweusi. Sema sasa hivi nao nimebasing sana katika TikTok.
Haya, umebesi sana katika TikTok. Na uko kwenye mitandao ya kijamii umeshaanza kunufaika nyimbo zako, umeshaanza kupata malipo?
Yeah, sehemu kubwa ambayo mpaka nakwambia nimebase basi ni sehemu ambayo inanilipa. Sasa hivi nimebase sana katika TikTok kwa sababu TikTok ina bushi wasanii. Inalipa. Kwa maana nao mimi TikTok sasa hivi inanilipa. Ya, nashukuru Mungu kwa hivyo.
Haya bwana Nizzo Mweusi, hebu tuambie, umesema una nyimbo 10. Nyimbo gani ambayo ulianza mpaka umefikia hizo nyimbo 10? Nyimbo yako ipi ya kwanza ulianza kuimba?
Ya kwanza ni nyimbo ambayo niliimbaga, nyimbo inaitwa Tushaachana.
Tumeshaachana. Hii nyimbo inaonekana ina message kwamba ulitunga tu kwa sababu msanii au kuna matukio ambayo yamekugusa mpaka ukatoa hiyo nyimbo Tumeshaachana.
Unajua nini? Watu kila siku wanaachwa na watu kila siku wanaacha. Kwa hiyo hiyo nyimbo yani itadumu na itaishi, ndio maana nikaimba hivyo.
Lakini je, wewe mwenyewe haikukugusa hiyo? Ushawahi kuachwa?
Inatokea kama hivyo, ipo vipindi hivyo. Maisha yapitia mtu anakuacha kuacha vipo vyote.
Hebu tupe mistari kidogo ya tumeshaachana, tupe mistari kidogo.
Mimi na yeye tushachana kabisa, shafuta namba zake, sasa hivi na enjoy maisha. Alivoniacha liza nitazalilika, nizo na goma jipya moyo wangu ameushika. Alivyoniacha ye mwenyewe si alijua, eti kisaka niacha ndo niwaze kujiua. Nizo najiua ye mwenzangu anapumua.
Hiyo nyimbo imesimama. Labda katika nyimbo zako ambazo umetunga kuna nyimbo yote ambayo umemshirikisha msanii yoyote labda mwenye jina kidogo?
Hapana, sijashirikisha mtu yoyote. Katika nyimbo zangu zote 10, hapana, sijamshirikisha mtu yoyote.
Sio tu kwamba wasanii wenye majina, hata wasanii underground.
Wapo.
Kama nyimbo gani ambayo umemshirikisha?
Yapo, tushaachana, nimshirikishe kuna mtu anaitwa nani? Mr Melody anajiita then.
Sasa Mr Melody, si hili jimbo kuna msanii ambaye Melody au na yeye anatumia jina hilo?
Ni jina tu hilo. Yaani unasikia ndugu yangu yani? Yaani hilo, yani maana ya melody yani ina maana yake. Kwa maana kila mtu yani ana haki ya kuitumia hiyo melody.
Unayemwona hapo si mwingine ni msanii wa nyimbo za Singeli, Yohana Joseph Kanula maarufu kwa jina la Nizo Mweusi. Nizo Kani Mweusi. Hebu Nizo, tutajie majina ya nyimbo ambazo umeshazitoa hivi sasa. Ukiachana na hii ya kwanza tumeshaachana.
Ya pili inaitwa DX, ni nyimbo ambayo naikubali. Ndio mpya yani hiyo ndio nyimbo yangu ya mwisho kuitoa, ndo ya 10.
Lakini unaonekana Yohana unaumizwa sana na mahusiano kwa sababu umetuimbia nyimbo kwamba mmeshaachana. Sasa hivi tena DRX, yani naona kwa nini unatoa nyimbo za aina hii?
Yaani nyimbo za aina hapo sasa hivi yani na nyimbo ambazo yani zinaenda sasa hivi na wakati ambazo yani nyimbo ambazo sasa hivi yani kila mtu anasikiliza hizo nyimbo. Ukimwambia
Tupe mistari ya hii nyimbo DRX.
wanangu mkimona DX taarifa zimfikie, mwambeni huyu niliye naye mtamu kuzidi yeye. Kwake yeye manyanyaso yamezidi, mwenzake huku ananinyenyekea, tena fundi fundi kamzidi, namwita baby ananitikia, hatena tunaendana mimi naye, penzi letu tamtam, zile kuchi kuchi yotae, kabikushi kabigam, na nasema ananipenda mi nampenda ye, tunapendana vibaya.
Haya. Okay, ni nyimbo nzuri ambayo na yenyewe nimeikubali, ina ujumbe. Labda kazi zako hizi za kisanii unasimamiwa na nani?
Kazi zangu za usanii then nipo na mwanangu mmoja, yani then hatuna meneja, sema tuko wawili, anaitwa Daz Wise. Nipo naye kwa kama hivi tukirekodi au mimi nikirekodi au yeye tunaposti, tunashirikiana kwa ufupi yani.
Hebu utuambie hizi nyimbo zako 10 labda zimesha, ukiachana tu na audio umeshatoa video?
Video iko moja. Video iko moja. Video iko moja, nyimbo inaitwa Mpenzi wa Sasa.
Tupe mistari ya mpenzi wa sasa. Mbona nyimbo zako zote zinaonekana kama zina maana ile ile? Hebu tupe mistari ya hii mpenzi wa sasa.
Huyu wa sasa hivi kaniacha, kaniacha, yani kaniacha. Huyu wa zamani ndo kanifata, kanifata, yani kanifata. Huyu wa zamani alikuwa nilizishi, wa sasa hivi aisi ananilizisha. Huyu wa zamani alikuwa nipendi, huyu wa sasa hivi ananipenda. Huyu wa zamani kutwa komba na hela, huyu wa sasa hivi yani ananipa yeye. Yani hapo kuna tofauti mkubwa
Okay. Kwa hiyo huyu wa zamani alikuwa anakuomba wewe hela,
yani. Yani kuomba yani kukomoa.
lakini huyu wa sasa hivi anakupa wewe.
Anatoa yeye.
Unavyodhani hizo anazokupa yeye anatoa wapi?
Hizo ni yeye anatoa wapi? Sasa hapo ndo yani hapo sema ni hivi. Yani hapo dikani yani ukitaka Umla yaani labda kula kuku usiangalie labda uchafu wake au bata usiangalie. Kwa hiyo yani iko hivyo.
Kwa hiyo wewe umeridhika kupewa hela kwa mazingira yote ambayo yeye anatafuta zile hela, wewe unaridhika nayo ili mradi tu anayekugaia, si ndio?
Si riski sehemu yoyote mtu jua unaipata.
Haya, hizi nyimbo zako zishaanza kusikika kwenye radio hizi FM radio yote labda ushawahi kuzipeleka?
Kwenye radio nilienda kibati cha Uruguay pale, nimepigwa sana hii hapa DX na tushaachana hizi mbili hizi.
Ndio.
Pigwa sana genge pia zimeenda sana. Kwa Mungu asaidie. Na mtaani huku yani huku ndo sana mtaani, yani sana zinapigwa pigwa sana sana kwa kitaa huku yani.
Okay. Mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Hebu utuambie basi kwa wale ambao wanataka kuziona kazi zako zinapatikana wapi wanaweza kuzipata kazi zako?
YouTube ukiingia andika Nizzoh Khan Mweusi. Yaani NIZZOH Khan Mweusi ya kawaida tu. TikTok pia hivyo hivyo Nizzoh Khan Mweusi. Google pia napo hivyo hivyo Nizzoh Khan Mweusi unanipata.
Na kwa wale ambao baada ya kuona kipindi chetu hiki wanahitaji labda kwenye matamasha au kwenye shughuli zao, kwenye birthday party kama unavyozungumza hivyo, unapatikana kwa njia yote ya simu au kwa mitandao hiyo ya kijamii?
Namba ya simu ipo. Then ni 06 18 16 87 86. Hiyo kwa WhatsApp na kawaida pia inapatikana muda wote yani.
Haya, huyo kama mlivyomsikia Nizzoh Khan Mweusi, msanii wa nyimbo za Singeli kutoka wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam, katika kata hii ya Kilakala mtaa huu wa Kigunga. Amezungumza masuala mbalimbali. Labda tupe nyimbo moja kabla hatujafunga kipindi chetu. Tupe nyimbo moja ambapo nao wasikilizaji na wenyewe wapime viwango vyako. Karibu. Shika kipaza sauti.
Walishanivunja mbawa Nizzoh Khan si pepe, walitaka duniani nife nipote, ila Mungu na pawa ukuniacha nami nipote. Ulisimamia maisha yangu katikati ya wema na wabaya pia wapo, kawaida siwaoni kwa macho, anayejua riziki yangu Mungu we hapo, ndo maana na kuheshimu Mungu wangu. Wanakesha kwamba nife na njaa, Mungu unanipa visenti, nakula na shiba, Nizzoh sinaga mastresi, wakipanga kuniangusha God unaniweka freshi, nakula na vimba, Mungu wangu.
Asante, asante sana. Huyo kama tulivyozungumza awali ni msanii ambaye anaonekana na kipaji kikubwa sana, lakini kazi zake ndio kama mnavyoona. Kwa sababu labda nikuulize, umesema uko wewe na mwenzako hamna meneja.
Yeah.
Yaani huo ni mtindo wenu ambao umeanzisha au hajatokea meneja? Na kama kuna mtu anatokea kuwa pamoja kuwasimamia, mtakuwa mpo tayari au hampo tayari kwa hilo?
Tuko tayari kwa meneja yote tuko tayari. Tuko wawili hatuna boss, meneja hatuna, kwa hiyo tunahitaji meneja fresh.
Na mnapozungumza kwamba mpo wawili, ni kundi lina jina au kila mtu anatumia jina lake tu?
Hapana, kila mtu ana jina lake. Mimi ni Nizzoh Khan, mwanangu anajiita Dazi Wise.
Dazi Wise ambaye yuko wapi yeye?
Yuko Itemeke hapa hapa tuko naye.
Haya basi, siku nyingine tukifanya kipindi tutamwita Nizzoh Khan. Haya, na hapo ndio mwisho wa kipindi kwetu. Usisahau kutusubscribe kupitia online TV yetu, kupitia YouTube channel pamoja na Instagram utaandika Bakula TV. Lakini vile vile tunapatikana katika Facebook utaandika Bakula Habari, utapata kila kitu. Ni mimi, na hapa mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kinginewe. Nyuma ya kamera yupo Abdalla Bede, yeye ndo anachanganya picha, ndo msimamizi wa hiki kipindi. Tukutane siku na muda mwingine kama huu. Bye bye.